Mapinduzi!
Daima mbele, daima mbele, daima mbele.
Mapinduzi! Mapinduzi!
Tutatetea, tutapigania,
Asante sana. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Spika Baraza la Wawakilishi, Mama Mariam Mwinyi, Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Fedha na Mipango, waheshimiwa wote mliopo hapa kwa itifaki yenu, bila kumsahau mkuu wa mkoa mjini, wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama, Sheha wa Shehia Miembeni, wana michezo, wajumbe wa bodi ya mfuko wa hifadhi ya jamii, wafanyakazi wenzangu na wote mlioalikwa. Kutokana na muda itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha katika muda huu kukutana hapa katika viwanja vya Matumbaku kwa lengo la kushiriki katika sherehe za uwekaji wa jiwe la msingi wa mradi wa ujenzi wa viwanja vya michezo vilivyopo katika shehia hii ya Miembeni. Mheshimiwa Rais, leo ni siku ya furaha. Furaha kwa sababu kwanza tupo hai alhamdulillah, lakini furaha kwa sababu sherehe yetu ya uwekaji jiwe la msingi imeambatana na sherehe za miaka 59 ya Mapinduzi Zanzibar. Furaha kwa sababu Mheshimiwa Rais leo umetimiza ahadi yako, lakini furaha kwa sababu awamu ya 8 inatekeleza kwa vitendo ahadi zote, lakini pia furaha kwa sababu safari moja huanza nyingine. Mheshimiwa Rais, katibu ameshazungumza hapa vizuri. Nimesema furaha kwa sababu safari moja huanza nyingine, kwa sababu kukamilika kwa viwanja hivi ni kuanza kwa miradi mingine mikubwa yenye tija na maslahi mapana kwa ZSSF na kwa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, nimeitwa kuja kusema machache, lakini machache yangu kwanza ni kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kutoa shukrani kwako kwa kutuamini na kutukabidhi ilani ya CCM ambayo tunaitekeleza kwa vitendo kama inavyoonekana. Mheshimiwa Rais, miongozo yako mizuri unayotupatia siku hadi siku ndiyo leo iliyotufikisha hapa Mheshimiwa Rais. Kila aliyekuja hapa nadhani ameona na amesifu kabisa utendaji kazi. Mheshimiwa Rais, nakumbuka mwaka jana tulikwenda wilaya Magharibi kule kufungua viwanja, nadhani Kisakasaka. Ulisema unatamani uone viwanja kama vile kila ukipita maeneo ya Kizingo. Sasa leo hapa hatuko maeneo ya Kizingo, lakini tupo Matumbaku. Nadhani hii sio njia yako kubwa Mheshimiwa Rais, njia yako kubwa ni ile kule, lakini nadhani kuna siku moja moja unapita Mheshimiwa Rais. Ulizungumza kule, nadhani watu wengi hawafahamu maono yako, lakini maono yako unataka uone viwanja kama maeneo mjini. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, sio watu wote hawafahamu maono yako. Sisi tunafahamu maono yako Mheshimiwa Rais, na tunafahamu maono yako kwa sababu ndio leo tumekuwa tupo hapa. Lakini kama ingekuwa tufahamu maono yako na kile unachokitaka Mheshimiwa Rais, basi leo tusingekuwa hapa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tupo hapa kwa sababu kile ambacho unachokiona na kile ambacho unachotueleza sisi huwa tunakifanya kazi. Mheshimiwa Rais, nimekuja kusema machache, lakini kwa dhati kabisa namshukuru Dr. Saada Mkuya Salum. Pia vile vile namshukuru naibu waziri wake wa fedha Bwana Ali Mrembo. Namshukuru katibu mkuu Wizara ya Fedha kwa miongozo yao ya mara kwa mara wanayotupatia juu ya uendeshaji wa mfuko wa hifadhi ya jamii. Mheshimiwa Rais, mwezi Machi mwaka jana tumekabidhiwa uwanja. Nakumbuka tulipokabidhiwa uwanja alikuja Mheshimiwa Tabia, Mheshimiwa Masudi waziri wa tawala, alikuwa DC Msaraka, Sheikh wa Shehia Miembeni na baadhi ya viongozi wa serikali. Wakati wa kukabidhiwa ile eneo kutoka pale, Mheshimiwa Rais ilikuwa mara kwa mara anapokea simu za Mheshimiwa Masudi na Mheshimiwa Lela kwa sababu walikuwa hawaamini. Vipi naso tutaweza? Naambia kama nia safi, kama tuna nia kumsaidia Mheshimiwa Rais basi tutaweza bila wasiwasi wote, kwa sababu nia tunayo na fedha zetu za ndani zipo, tutafanikisha. Sasa leo tulikuwa nataka niwakumbushe Mheshimiwa Tabia zile simu zake na Mheshimiwa Masudi zipungue. Sasa hivi kazi mimi nimeshakamilisha. Mwisho kabisa, nashukuru bodi nzima ya ZSSF, management na wafanyakazi wenzangu wote kwa kushirikiana nami kwenye utekelezaji wa kazi zangu za kila siku, na vile vile nashukuru sana kwa kuhakikisha mfuko wetu uko salama na wanaweza kuhimili zile kazi zake za kila siku. Nawashukuru sana sana sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Asante sana. ZSSF oye! Michezo safi! Mapinduzi! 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 Asante sana.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.